Timu ya usimamizi ya bondia Anthony Joshua imethibitisha kuwa bingwa huyo mara mbili wa uzito wa juu amekubali pambano na bondia Tyson Fury mnamo Desemba 3. Fury alitoa changamoto kwa mpinzani wake huyo wiki iliyopita na kumpa Joshua tarehe mbili za kuchagua kutoka Novemba 26 katika uwanja wa Wembley au Desemba 3 katika uwanja wa Cardiff. Lakini Joshua sasa amekubali ofa hiyo ya pili, yani Desemba 3 katika uwanja wa Cardiff ndio pambano hilo litapigwa. Taarifa hiyo imewekwa katika ukurasa wa Twitter kwa kuweka Joshua Fury wakiandika kwamba tunaweza kuthibitisha kwamba kwa niaba ya Anthony Joshua tumekubali masharti yote yaliyowasilishwa kwetu na timu ya Fury kwa pambano tarehe 3 Desemba. Taarifa hiyo imewekwa hii leo Jumanne asubuhi katika ukurasa wa Twitter. Timu ya bondia Anthony Joshua haraka ilipokea moja ya Twitter kutoka kwa promoter wa Fury Frank Warren katika Twitter. Warren alijibu, mkataba utawekwa hivi karibuni. Kufuatia mabadilishano hayo katika Twitter, sasa inaonekana kuwa pambano kubwa zaidi katika kitengo cha uzani wa juu linakaribia kutokea. Fury na Joshua walionekana kukutana mwaka jana walipokuwa wakijadiliana katika moja ya pambano, lakini jopo la Fury liliamua kwamba bondia huyo Fury alipaswa kukutana na Deontay Wilder kwa mara ya tatu badala ya Anthony Joshua. Tangu wakati huo bondia Anthony Joshua amepoteza mara mbili kwa mpinzani wake Alexander Usyk, huku Tyson Fury akiwachapa Wilder pamoja na Dillian Whyte. Pamoja na bondia Alexander Usyk kuamua kutopigana tena mnamo 2022 ili apumzishe mwili wake na kutumia wakati na familia yake katika nchi yake ya Ukraine, Fury ameonekana akijaribu kumshawishi Anthony Joshua kutaka wapigane. Sasa taarifa ndizo hizo. Joshua sasa amekubali yote hayo na inaonekana kwamba pambano hilo linaweza kutangazwa rasmi siku za usoni, mradi tu kusiwe na changamoto zozote zitakazoweza kujitokeza katika siku za hivi karibuni. Nini mtazamo wako kwa timu hiyo ya bondia Anthony Joshua kukubali masharti yote ya kupigana na Tyson Fury kwamba pambano hilo lifanyike Desemba 3? Timu yake ya usimamizi imethibitisha hilo, timu ya Anthony Joshua katika hatua kubwa zaidi kuelekea katika pambano hilo la uzito wa juu linalotarajiwa kufanyika duniani. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter, tafuta 1news Tz, au unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini au description, zitakupeleka moja kwa moja katika page yetu ya Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kwa sasa tunakaribisha matangazo. Kama wewe ni mjasiriamali, mfanya biashara, unao nafasi ya kutangaza nasi. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi katika page zetu za Facebook, Instagram na Twitter, tu DM, tuachie mawasiliano yako, tutawasiliana na wewe na utaweza kutangaza kwa bei nafuu zaidi katika ukurasa wetu wa YouTube channel ya 1news Tz.